Uhali gani mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nikukaribishe katika Jumapili nyingine ya Sports AM. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 5 na ushei, kipindi maalum cha michezo. Kwa baada ya kunikosa kwa muda nikiwa mikoani mikoani, leo hii utakuwa nami katika awamu hii moja tu ya kwanza, na baada ya hapo nitamwachia mwamba ambaye ameshaanza kuikamata kamata vyema hii show, Moses Mohamed, endelee. Mimi nitakuwa naye kwenye awamu hii ya mahojiano na mmoja kati ya magwiji waliotamba katika anga za kimichezo hapa nchini miaka ya 1990. Huyu ni mlinzi wa zamani wa katikati ambaye aliibukia pale Moshi katika chuo cha ushirika, timu ya ushirika Moshi, chini ya mwalimu Oscar Dan Koroso. Baada ya hapo akaingia Dar es Salaam Young Africans akipokewa na waalimu Nzoi Saba Townsend Bundesi, akisaidiwa na Charles Boniface Mkwasa. Baadaye akaongezeka Tambwelea, naye pia ni marehemu, lakini pia alifanya kazi chini ya Sunday Kayuna ikiwa Dar es Salaam Young Africans. Kutoka hapo akarejea ushirika kimasomo kidogo kwa muda mfupi. Baada ya hapo akaingia Majimaji. Baada ya Majimaji akacheza Simba Sports Club, na kutoka Simba akaenda kumalizia kabumbu yake katika klabu ya Bandari ya Mtwara. Huyu si mwingine ni Willy Martin Mwakagonda maarufu Gari Kubwa, wakati wake anacheza mpira pale ushirika. Ni kwa nini Gari Kubwa? Alikuwa mchezaji mwenye height nzuri, alikuwa ni mrefu, mwenye kimo cha urefu, lakini pia alikuwa na kifua. Alikuwa na kifua kweli kweli. Watu wa Mbeya bwana, sijui siri yao ni nini bwana. Nakumbuka mama mwingine alikuwa anaitwa sio alikuwa anaitwa, huyu yupo bwana, mtu mzima, Godwin Waswile Scania. Yeye Scania alikuwa na kimo kidogo kifupi, alikuwa na height ya kumfikia yule Martin, na yeye ni wa Mbeya pia huko. Lakini juzi kati kuna beki aliibuka huko Mbeya kwa David Mwantika, sijui mtoto kapotea wapi bwana, alikuwa bonge la beki mmoja mwili wa kazi kweli kweli. Naam, Willy Martin, habari za asubuhi?
Nzuri kabisa, habari za shughuli nzuri, ni njema
Unajua nimekuona hapo wakati napiga piga story hapa, unajua mimi huwa nakumbuka kadri ambavyo nakuwa niko na mtu. Nimekumbuka mwaka 98 ukiwa kwa Majimaji ya Songea, mlikuja kucheza na Yanga katika ligi kuu iliyokuwa ligi kuu ya Muungano.
ya Muungano.
Au sio bwana? Betu ya Championship ilikuwa ni between nyinyi na Yanga. Simba amepotea wakati huo, wapo ramani ya mpira wa Tanzania.
Amepotea kabisa. Sawa sawa
Sasa ile mechi Yanga alikuwa anahitaji ushindi wamalize biashara ya ubingwa. Majimaji wamekuja na basi ilikuwa Changanyikeni ile, sijui Kimbijiko ndio hizo Haji Manara anaziita Kimbijiko. Mmekuja na Kimbijiko, na nafikiri 98 mko bado mnashikia 98, stendi ilikuwa bado Ubungo tayari ilikuwa katikati ya mji.
sawa sawa, ndio. Iko nani, iko hapo katikati ya mji pale nani, Kisutu pale.
Katikati ya mji Kisutu. Sawa bwana.
Mnazi Mmoja,
Mmeteremka pale mkaenda mkapanga kwenye gesi moja iko Manzese pale kwenye daraja, kama daraja wakati barabara bado ni moja, hakuna hizi barabara mbili hizi. Unaona bwana. Kuna kigesi kipo pembeni ya daraja hapa hivi, kile kigesi. Maji maji ndo mlifikia pale. Basi bwana, bosi wangu bwana Kenyi Manara, mhariri wangu Tadimba akaambia bwana nenda bwana akaongea na captain. Wakati huo hakuna sijui press conference za kabla ya mechi kama za siku hizi. Ni unatoka unakwenda kwenye kambi ya timu na unakwenda kwenye kambi ya timu.
ndio.
Ndio mambo tulifanya kazi sisi wakati wetu. Ikabidi nitoke nije kwenye kambi yenu pale. Nikakutana na captain pale, Willy Martin Mwakagonda pamoja na David Mjanja pale, wakina Ali Mopelo, wakina Omari Huseni, Steven Garincha Mapunda, Omari Kaminero Kapilima, Saidi Amri Saidi Stamu, Kevin Haule.
Akina Steven Garincha Mapunda, nani, Amri Saidi Stamu, Kevin Haule,
Umeona bwana, maji maji limetimia. Una mtu mbona Delo Tumba, Bitu, Delo Tumba, Doi Moke.
akina Omar Huseni mtoto wake Dolo tu Doi Moke, sawa sawa, Delo Tumba,
Umeona bwana, Naona sasa naingia kwenye kondo pale nasikia kuchuku chuku na vilio. Sasa wa jamaa wanakaaje kambini huko, shughuli zinaendelea afu gesi ile changanyikeni, nyinyi mpo hapo. Unaambia bwana tafadhali bwana. Sisi tumekuja na yetu, hali ilikuwa ndo hiyo.
ndio
Gesi ovyo, lakini matokeo yake mkaenda mkampiga Yanga goli 1-0 na mkachukua ubingwa wa mwaka 98 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo iliwapatikana kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika mwaka 99.
ya wa Jamhuri ya Muungano, ndio.
Sawa, hizo zilikuwa ni stories za wanasema dibaji. Unajua kitabu kina dibaji kidogo. Hiyo ilikuwa ni dibaji.
Inadibaji kabla hujaanza.
Ehe, ili tujue yaliyomo.
Sawa sawa, ndani ndani yamo.
Yaliyomo yamo, sawa. Bwana, kwanza niambie wewe ni mzaliwa wa kijiji cha Rubaga, au sio bwana?
Lubaga, ndio,
Rubaga, tarafa ya Unyakyela huko Mbeya.
ya Unyakyusa, kata ya Bujonde,
Bujonde Mbeya. Ehe, kijiji cha Rubaga, kata ya Bujonde, wilaya ya Kyela, ndio Mbeya.
ndio,
Sawa. Sasa wazazi wako wote walikuwa ni watu wa Mbeya pale.
Wote ni watu wa Mbeya.
Maana baba na mama.
Wote wa huko huko.
Sawa sawa. Na wakati tunasoma shule ya msingi Rubaga hii UMISHUMTA ulicheza wewe?
Ndio, nilicheza kwa kiasi kikubwa mpaka taifa.
Mpaka level ipi? Taifa. Niambie taifa, fainali za wapi mlizifanyika, mlikutana yenu mshana na watu gani na matokeo yalikuwaje?
Tulipokuwa mkoa nilikutana na kijana mmoja, lakini wengi hawatomkumbuka, lakini watamsahau wale watu wa mpira. Alikuwa sentafu wa Zambia, alikuwa anaitwa Mwamulenga
Mwamulenga.
Ruben Mulenga, kule akabadilisha akanaitwa Mulenga, yani kakata lile jina.
Mulenga alikuwa ni wa national team ya Zambia.
Ni sentafu lakini tulikuwa naye kwenye UMISHUMTA.
Ilikuwaje? Hebu tupe story, very interesting. Alikuwa Mtanzania akawa Mzambia.
Alikuwa Mtanzania anaishi huku nani maeneo ya Kiwira haya. Sasa baadaye akazamia nani Zambia kutafuta maisha. Unaona? Pengine kama mimi nilivyomaliza shule na yeye kamaliza shule ndo nikakimbilia Moshi na yeye akakimbilia Zambia.
Kuna huyu ambaye Mulenga huyo Mulenga yupi? Maana unajua Mulenga Zambia kina Mulenga ni wengi sana.
Huyo alifupisha hilo jina.
Eston Mulenga.
Eston Mulenga, exactly.
Sa Eston Mulenga ndio alikuwa amecheza ndio timu ya taifa ya Zambia.
Eston ya Zambia.
Ni Mtanzania yule jamaa?
Ni Mtanzania wa Kiwira hapo Mwakaleli hapo.
Mlicheza naye UMISHUMTA.
Nimecheza naye UMISHUMTA mimi huyo.
Very interesting. So, na ni miaka yenu ndio amezaliwa. Yeye amezaliwa miaka 60 60. Ndio. Lakini sikuwahi kujua kama huyu jamaa alikuwa ni Mtanzania.
Unajua kama nitafika huko mwisho wa mbele ya safari huko, wakati tunacheza mechi ya tuliyopata ajali Zambia, timu ya taifa. Sasa yeye alikuwa, mimi na Aswile tulikuwa tunaongeleshana Kilugha. Sasa yeye anasikia, sasa nikawa namwambia Aswile usiongee Kilugha, huyu anasikia.
Timu ya taifa hiyo.
Timu ya taifa hiyo. Sasa si unajua tena wakati tuko kwenye pilika pilika. Sasa yeye wanaongea Kiingereza. Sasa mimi nilikuwa shuleni ushirika, niko form 3 kama au form 3 kitu kama hicho. Sasa mimi nikawa nawaambia jamani, hao wanasema tunawaiga, tumewafuata wanavyotaka, kwa sababu sisi tunawafuatisha wao. Maana mwalimu alituambia tukabe tight marking. Sasa hebu fikiria, fullback ya kushoto alikuwa anacheza Ken Mkapa, anaondoka na Moses Chikwalakwala anamuingiza ndani, anakubali kumfuata hivyo hivyo. Sasa wao
Eston akawa
akawa anakubali kumfuata ndani kwa sababu mwalimu alituambia kutupa maelekezo tight marking.
mwalimu nani?
Alikuwa mzungu na Mzee Heri.
Mzee Heri. Mzungu atakuwa ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huo 91 hiyo tumeanguka na basi, sijui alikuwa nani, sikumbuki jina lake vizuri.
Si unajua Eston Mulenga ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifariki kwenye ile ajali ya ndege iliyochukua wachezaji wote wa Zambia.
Ndio nitakutajia wote. Kuna Eston Mulenga, kuna Chikwalakwala, Moses Chikwalakwala, kuna
Moses Chikwalakwala. Alinusurika Bwalya tu. Bwalya na nani?
alinusika Bwalya kwa sababu alikuwa Ubelgiji, anatoka kule aende.
Bwalya ambaye kwa sababu alikuwa anatokea anatoka Ubelgiji au ajiunge na timu moja kwa moja.
Akina Johnson Bwalya, akina kuna striker mmoja hivi alikuwa tafutafu hivi.
Numba Mwila.
Akina Numba Mwila, akina David Mwanza sijui. Unaona? Sasa kipindi kile sasa wale wanaongea Kiingereza.
Ndio.
Unaona? Sasa wanaongea Kiingereza, wanaambizana kule kwamba jamani wameingia kwenye mtego, wanatuiga tunavyocheza. Yaani kwa mfano kama sisi mwalimu ametupa maelekezo kwamba tukabe tight marking. Sasa baada ya kusikia mimi nikamwambia Mwameja huko nyuma, si unajua tu mambo ya Tanzania. Meja umia. Ili nipate kusambaza message ile, maana mimi nilipewa captain. Sasa nitakuambia niliupateje huo captain. Mtoto mdogo ndo mgeni timu ya taifa. Niliupateje huo captain, nitakupa story. Sasa nikamwambia Meja umia.
Mwameja goalkeeper.
Mwameja alikuwa goalkeeper, magolikipa tulikuwa nao watatu. Mwameja, Steven Nemes na Ali Bushiri wa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo hao magolikipa walikuwa hawana cha nani atacheza.
Yote yuko vizuri.
Walikuwa na huyu akidaka. Kesho kutwa mechi inayofuata yuko jukwani. Yule alikuwa reserve anakuwa mbele, yule alikuwa jukwani anakuja hapa. Walikuwa wanaenda kwa mzunguko. Wote walikuwa vizuri. Unaona bwana. Sasa inakuja sasa kipindi sasa nikamwambia Mwameja umia.
Si unajua Tanzania akajirusha huko akaanguka akaanza kugaragara. Nikaanza kuwaita wachezaji sasa wote wale ni wakubwa kwangu kipindi hicho. Alafu mimi nimepewa kapteni lakini nalazimika kusema kwa sababu nimesikia nataka niwape ujumbe. Nikamwambia jamani, hawa wamesema tunawaiga wanavyotaka. Kwa hiyo sasa mimi nawashauri hawa wanaoingia ndani muwache wakae ndani. Maana wanakuruhusu, wanakuondoa Mkeni kuja huku ndani na wanakuondoa Mwakalebela kuja huku ndani, kwa sababu kule anapita Kalusha Bwalya, huku anapita Chikwalakwala. Kwa hiyo kuna kuwa wale wanakuingiza ndani akina nani, akina Kalusha.
Ah, kwa ndio okay, sawa sawa.
Sasa fullback zile zinatiririka huku, kwa hiyo wanakuwa wengi kwenye
Yaani wanawafanya wale mawinga wao wanaingia ndani ili waondoe fullback waingie ndani, alafu wachezaji wengine wapite pembeni huko.
wafuate ndani, wapite, wanakuwa free. Sasa mimi nikaona hii kesi sasa, nikasikia wakati wanaongea, si wakati mimi niko form 3 si form 4 kule ushirika, najua wanachoongea. Sasa nikamwambia Mwameja umia, akaumia, ndo nikawaita nikawapa ujumbe. Na wale walikuwa wazoefu na wengi walikuwa kaka zangu mimi wakati huo. Nikamwambia jamani, hao wanafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo sasa mimi nashauri, hata mwalimu atatuambia baadaye, Keni kaa kwako, Mwakalebela kaa kwako, au watakaoingia ndani nikikutana naye mimi halali yangu. Wakati huo gari kubwa, gari kubwa kweli.
Nafahamu kaka.
Ehe, nikamwambia we baki kwenye
Mara mtu ukimpamia akisimama yeye mwanaume.
Nikamwambia we baki kwenye space nani, kwenye nani yako, na we baki kwenye nani yako, kwa sababu sasa tunakaba nafasi Hatukabi man to man.
Man to man.
Tunakaba mtu aliyejitokeza na nafasi yako.
Unamkaba anayekuja kwako.
Anayekuja kwako.
Yani tusiumbishwe na usimfuate mtu ambaye umeingia naye uwanjani.
Tusiumbishwe na watu. Usimfuate mtu. Mambo ya Chama na Mogera yale hapana. Tuachane nayo. Kaambia sawa. Ndio tukarudi kwenye normal.
Tight marking.
Tight marking na tukaiacha nayo, tukaambia tunacheza space marking na nani na zone marking.
Zone marking, space marking.
Ehe, basi tukaanza kucheza.
Sawa, sawa.
Sasa kidogo sasa yule nani huyu Eston Mulenga akawa amejua kwamba mimi nimeshatoa ujumbe huo. Akaja kuniongelesha kwenye kona, akaja kuniongelesha kinani Kiruga.
Kinyakyusa.
Kinyakyusa yeye. Nikamwambia leo hapa nitampasua mtu wako huyu.
Kalusha.
Sio Kalusha, kuna
Ulikuwa unakabana na nani?
Kevin Mutale.
Kevin Mutale.
Kevin Mutale.
Sawa, sawa.
Kevin Mutale. Sasa yule alikuwa anakabana na Godwin.
Godwin Aswile.
Sasa mimi
Kalusha na Aswile.
Godwin Aswile na Mutale. Kalusha alikuwa anakabana na Mwakalebela fullback ya kulia. Yeye alikuwa anacheza kama winga midfield.
Ndio.
Sasa mimi nikamwambia huyu niachie mimi nani Godwin, kwa sababu yule alikuwa anatuzidia wapi? Yule alikuwa akisimama ananyosha mkono, yani mpira upigwe kule ambako sasa either Mwameja nani eti Mkapa ameshaondoka kwa sababu kipindi kile cha mwanzo.
Make tutwende kwenye ile crew nzima ambao waliofariki kwenye ajali, afu utaniambia timu yao ilikuwaje. David Effort Chabala, Richard Mwanza makipa wote, Winston Changwe, John Soko, Samuel Chomba, Robert Watiakeni, Winter Mumba, Winter Mumba namkumbuka eh?
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Namkumbuka sana.
Kenan Simambe, Debi Makinka alikuwa balaa huyo.
Ndio.
Wisdom Mumba, Shansa, afu ndo Weston Mulenga, Moses Chikwalakwala, Numba Mwila, Godfrey Kangwa, Timothy Mwitwa, Kevin Mutale, Patrick Banda na Moses Masua.
No. No, hao wawili. Ndio.
Sasa two players hawakuwepo wawili, mmoja wapo katika walionusurika kwenye hii ajali zaidi ya Kalusha Bwalya, kuna mchezaji mmoja alikuwa naye hakwenda, ambaye walibakia kwenye ile timu mpya ya Zambia iliyokwenda mpaka fainali AFCON mwaka 94 kama unakumbuka.
Kalusha Kuna mtu afu simkumbuki jina, lakini alibaki, yeye alibaki nyumbani.
Johnson Bwalya.
Sawa.
Johnson Bwalya yeye alikuwa anachezea FC Bule ya Uswisi wakati huo.
Alibaki nyumbani.
Umeona bwana. Alafu kuna mtu mwingine kwa Bennett Mulwanda. Umeona bwana?
Ndio.
Yeye alizuiwa, alikuwa na mwajiri wake kule Zambia ambaye alikuwa ni ZCCM, mwajiri wake alimzuia kusafiri kule.
Kusafiri.
Kwa watu kama watatu walinusurika.
Sawa, huyo namkumbuka aliyezuiwa na mwajiri wake. Alafu na huyo aliyekuwa Uswisi, alikuwa wanasema jeuri.
Johnson Bwalya. Ukajeuri.
Alikuwa jeuri yani kama
Alikuwa na maringo.
Na maringo maringo hivi. Wale wanaojiona jiona. Unaona? Sasa kwa sababu Alikuwa anajiona maarufu zaidi kuliko wengine kwa sababu kapata nani nafasi ya kucheza nje, labda ndio ilikuwa hivyo. Ndio hao ambao nawakumbuka walinusurika na hiyo ajali.
Sawa sawa. Na Charles Musonda pia akwenda.
Charles Musonda
Alikuwa Ubelgiji naye pamoja na nani?
Akwenda.
Charles nani alikuwa anacheza PSV Kalusha Bwalya wakati huo.
PSV ya nani Uholanzi?
Ya Uholanzi. Charles Musonda ndo alikuwa anacheza Anderlecht ya Ubelgiji. Sawa, sasa twende hapo kwenye hiyo mechi yenyewe. Hiyo mwaka tumeanza patamu kweli.
Ndio.
4 na 5 Wanyakyusa watupu hapo.
Ndio.
Goli la Sule Mulimba Scania na yule Martin gari kubwa.
Mpaka fullback ile nani David Mwakalebela.
David Mwakalebela naye wa Mbeya pia.
Wa Mbeya.
Namba 3 Ken Mkapa.
Ken Mkapa.
Ken Mkapa, sawa sawa. Naye ni mtu wa kusini kusini tu huko naye, ingawa sio nyanda za juu.
Sawa sawa.
Alafu 4 na 5 wewe na lakini Vimwa Mwameja mtu ameenda hewani.
Ameenda hewani.
David alikuwa na height nzuri, kadhalika na Ken Mkapa.
Ken Mkapa.
Pale katikati Willy na George nani Godwin alikuwa mfupi lakini alikuwa mtu kazi.
Mtu kazi.
Namba 6 alikuwa nani?
Namba 6 wetu
sio Marehemu Isa. Maana miaka hiyo Marehemu Isa ndio panga pangua yeye.
Marehemu Isa.
Namba 8 wenu?
Namba 8 wetu alikuwa mtu mmoja wa kucheza kipindi kimoja tu. Kama unamkumbuka, alikuwa anaitwa Naironi.
Michael Paul.
Michael Paul
Mwaka 92 alikuwa anacheza kipindi kimoja, ndio
kimoja tu, alafu ndo na Steven Musa naye alikuwepo. Na ndo
Huseni China, Huseni Masha.
Huseni Masha alikuwa bado.
Alikuwa miaka hiyo alikuwepo mwaka 92.
Anacheza center back.
Alikuwa anacheza namba 6.
Ya namba 6.
Kwa hiyo alikuwa anacheza na Isa huko. Alikuwa ndo anakuja kuja, sawa, sawa sawa. Na Athman China.
Athman China alishaondoka.
Alikuwa ameenda Uingereza kipindi kile, sawa sawa.
Alishatuacha kipindi kile.
Ndio.
Mimi bado sijaja Yanga hapo.
Ndio. Nakumbuka 92 hiyo, yuko 92 hiyo.
Sawa sawa.
Sawa, alafu kule mbele striker wenu alikuwa nani na nani?
Striker wetu alikuweko nani? Said Mwamba. Alikuweko nani, kuna mtu mmoja Mzanzibari. Sio alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anacheza kama namba 10, alikuwa
namba 10, alikuwa kama Manga hivi.
Acha yule Manga yule.
Innocent Yaule?
Hapana. Sio alikuwa na. Afu winga alikuwa nani?
Kuna
Nani Lunyamila.
Alikuwa anaitwa Amuru Azizi.
Acha Amuru Azizi. Kuna mwingine alikuwa kama
wa Malindi. Bwana, sasa tutamkumbuka mbele safari.
Tutamkumbuka,
11 Lunyamila au Dua?
Lunyamila.
Lunyamila. Sawa, sawa. Maana ujue Lunyamila kaanza kucheza mwaka 92. Lakini kabla hapo 11 wa national team alikuwa Dua, alikuwa Gadua anacheza zaidi.
Ndio huyo. Alikuwa Dua, alikuwa Dua Said. Sasa Dua Said alifanya matukio gani? Kuna kipindi sijui alikuwa amefanyaje, sio aligongwa si mechi ya Yanga na Simba.
Aliumia Taifa Stars na Ghana naye pia. Waliumia hawa, aliumia George na Dua.
Hakuwepo sasa. Ndio.
Stars na Ghana ile, aligongwa akaumia mguu.
Uko sahihi. Uko sahihi. Una kumbukumbu nzuri kweli wewe.
Sawa. Sasa Eston Mulenga alikuwa ni story inapoanzia. Eston Mulenga alikuwa ni kijana ambaye alitokea Tanzania.
Ndio.
Akaenda akacheza timu ya taifa ya Zambia na jina lake lilibadilika. Alikuwa anaitwa nani? Alivyokuwa kwenye Umishumta alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Eston Mwamulenga.
Mwamulenga.
Eston Mwamulenga.
Okay.
Adoko kwao wanasikia hivyo, watamsikia, watamjua.
Mungu ampumzike amani marehemu Eston Mwamulenga. Mmecheza naye pamoja.
Mmecheza naye Umishimta mkoa mimi.
Kwa watu wengi watakuwa wanamfahamu huyo.
Wanamfahamu wengi wa rika yetu.
Ndio, lakini yeye taifa hakwenda.
Taifa ya kwetu huku.
Yaani ile kanda yenu kuchaguliwa kwenda kusongea mbele.
Tulienda naye mpaka Songea.
Mpaka Songea kwenye umishura ya taifa.
Ya taifa eh.
Na huko taifa mliingia finali au mlifika hatua gani?
Tulifika mpaka finali.
Mlicheza na nani? Mkono wa timu nzuri maana.
Si ilikuwa ni Mwanza? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam eh.
Hebu sasa kwanza apart from wewe kama Willy Martin Gari Kubwa na Eston Mulenga marehemu, nitajie wachezaji wengine ambao ulikuwa nao na wenyewe baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa ambao unawakumbuka. Si lazima wawepo wawili watatu. Haiwezekani kwa nyanda za juu kusini ile depo la mpira bwana.
Sasa labda wa kule kusini, lakini wa huku Dar es Salaam ambao tulikutana nao kwenye nani ni ngumu kidogo kuwakumbuka kwa sababu sikuwajua.
Kuwakumbuka, ndio siku zilikuwa nyingi.
Alafu by the time sisi wanatuona kama wakulima.
Wakulima, mambo zao za kizamani, mtu kutoka kijijini anajua ni mshamba.
Mshamba fulani hivi,
Okay, kwa mkamfuatilia. Kwa upande wenu nani ambao mlikuwa nao wengine wakaenda wakatoboa mnasema wenyewe?
Kwa upande wetu kuna Watu kama watatu hivi ambao nawakumbuka. Nakumbuka watu watatu. Mmoja baadaye akachezea hata timu ya kule Mbalizi kule, ilikuwa ya benki, ilikuwa inaitwaje sio enzi hizo.
Sawa, sio lazima twende na tusogee mbele zaidi.
Ndio.
Na baada ya kuondoka katika hii shule ya msingi Rubaga, ndio moja kwa moja ukaingia ushirika ya Moshi.
Rubaga. Nimeingia ushirika, lakini by the time nilikuwa nachezea timu ya Boma.
Boma, Boma timu maarufu sana pale Kyela.
Natoka shuleni naenda nacheza. Sasa timu kipindi kile ilikuwa inamilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo hawakuwa na matatizo kwa sababu shule ziko chini ya halmashauri. Kwa hiyo jioni wananirudisha na gari la halmashauri.
Sawa sawa.
Basi ndo nikaendelea na maisha.
Nataka kujua ushirika kuna story moja ile kutoka kwamba uliingia ushirika ukiwa mwanafunzi wa shule ya msingi ama unatoka kumaliza shule ya msingi. Uliingia ushirika kwa kijana mdogo sana.
Ndio. Sikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Nimetoka kumaliza darasa la 7, nimefanya mtihani jana, kesho naondoka. Sasa nikawa bado nanukia wanafunzi. Nikawa bado mtoto mtoto. Ndo akanichukua Koroso kunipeleka kule, nikamwambia ndo nimemaliza shule, umemaliza shule, umemaliza lini? Jana. Kesho nakuhitaji mjini, twende. Sasa bahati nzuri yeye alikuja na gari. Kwa sababu alikuwa psychologically alikuwa ameniandaa toka nikiwa mtoto. Wakati akija tunacheza cheza pale na ananiona na ni uwezo wangu. Ananiona talent yangu, akaona huyu atakuwa mtu wa aina fulani. Kwa hiyo wakati amekuja ndo kaja kunichukua. Akasema kamwage baba kisawa sawa, kamwambie. Nikaenda nikawaga. Sasa bahati nzuri wakati huo mimi nimehamia mjini Kyela kwa babangu mdogo ambaye ndo alikuwa ananilea nilipokuwa nacheza ya Boma. Unaona bwana. Sasa nikamuaga, akasema sawa, kila la heri, tunakutakia kila la heri, uende kwa amani wala usipate shida, kwa sababu hujatoroka, umeaga, tunakuombea sisi wote. Basi nikaondoka na Koroso kwenda.
Ndio.
Cha kushangaza sasa, nimefika Dar es Salaam, yeye anatakiwa Misri sijui na Simba. Si
Oscar.
anatakiwa kuondoka, amefika Dar es Salaam ameniacha hapa mimi. Nimefikia pale Mnazi Mmoja, kuna hoteli moja inaitwaje sikumbuki. Sasa pale ndo kaniachia hela nipande treni niende Moshi. Sasa nitafikaje Moshi sijajua, sijui. Akanichorea tu ramani, ukifika hapa nenda hapa mpaka nenda hapa benki. Benki iko sehemu fulani, sehemu fulani. Akanielekeza ukipita upite hivi, pita hivi. Akanielekeza, bahati nzuri kidogo nilikuwa na weledi wa kichwa. Nikashika. Kwa hiyo nikaenda Moshi na treni mpaka tukafika asubuhi. Bahati nzuri treni zilikuwa zinafika asubuhi saa 4, saa 4 huku saa 4 kule kufika.
Sawa sawa. Umeingia ushirika pale.
Ndio.
Oscar ameshaondoka. Kocha gani ambaye alikupokea pale ushirika?
Kocha.
Yaani kocha Oscar amekuwa na Simba, lazima kuna mwalimu msaidizi labda ama mwalimu wa muda ambaye alikupokea sasa nakupokea, bwana karibu.
Okay. Sawa.
Bwana ujumbe huu umepewa na kocha Koroso. Ndo wewe karibu.
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Nilipofika kweli nilipokewa na watu wengi pale walikuwa wengi Wanyakyusa. Na walivyojua mimi natokea kwa Koroso, wakanientertain vizuri. Lakini kocha aliyekuwa amechukua mzigo huo alikuwa ni David Mwamwaja.
Mwamwaja. Yupo huyo mzee?
Amefariki.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Amina.
Na yeye ni wa Mbeya pia.
Ni wa Mbeya. Sasa pale pale chuoni kuna watu wengi sana wa Mbeya. Kwa hiyo nikapata support kirahisi sana.
Ndio, ndio.
Sasa lengo mimi nilikuwa nataka shule. Swala la mpira ni kwa akili yangu lingekuja baadaye.
Ndio, ndio.
Sasa huku bahati nzuri mimi nikaanza shule moja kwa moja ushirika form 1. Kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa nanukia nukia shule kwanza, kwa sababu nilikuwa bado nimetoka darasa 7.
Umetoka darasa 7.
Nikaingia form 1. Naingia form 1, enzi hizo hakuna simu jamani, tukubaliane hicho. Hakuna simu kwamba wanipigie simu huku nini. Huku nimefaulu mimi. Natakiwa kwenda sekondari huku. Lubaga huku. Nimefaulu. Sasa hakuna jinsi. Ambia shule ni shule.
Kabidi kubakia hapo hapo.
Ngoja niendelee huku kwa sababu bahati nzuri wale wamenifadhili nisome mpaka nitakaposema mimi mwenyewe basi.
Ndio, ndio.
Unaona bwana, kwa hiyo sikulipia, ingawa ilikuwa shule ya kulipia ile. Unaona pale, kwa hiyo nikaanza pale form 1. Sasa Ndio nikaendelea huku nacheza huku nasoma huku nacheza, na bahati nzuri hata kaka zangu ambao nimewakuta wanasoma madiploma huko, ma certificate huko, wanasoma wanacheza, wanasoma wanacheza. Sometimes wengine tunawaacha kwenye msafara kwenda safari za mbali ya nani ya mkoa kwa sababu ya masomo, either wako kwenye mitihani.
Sawa sawa.
Ndio.
Ehe. Umeingia ushirika pale, amepokea Mwamwaja na timu wakati ule ilikuwa daraja la ngapi ushirika? Iko tayari imepanda ligi kuu.
Ndio imepanda daraja, ndio tunaanza Premier ligi kuu, tunaita sasa hivi tunaita Premier.
Okay. Na wakati wote tayari ulikuwa ni beki wa katikati ama ulikuwa unacheza nafasi gani?
Hapana. Mimi wakati wote enzi hizo nikiwa bado mtoto mtoto nilikuwa nacheza winga ya kushoto.
Winga ya kushoto. Okay.
Sasa kuna jamaa mmoja, kakaangu mmoja anaitwa Michael George.
Michael George, yeah.
Sasa yule alikuwa ananikubali sana. Sasa wakati nacheza cheza kule, nacheza cheza kila saa anamuita mwalimu, anamwambia mchezeshe mtoto huyu. Sasa mwalimu alikuwa anasema bado bado, mwacha kumae kidogo, mwacha kumae kidogo, bado. Sasa yeye akawa anajivunja yeye kunipisha mimi. Sasa ndo nilipoanza sasa, yeye alikuwa anasema namba 6. Sasa akijivunja yeye, akijiumiza yeye, mwalimu anasema ingia basi wewe. Sasa kule mbele siingii tena kwa sababu nilikuwa kafundi fundi enzi hizo. Narudi kucheza namba 6.
Namba 6.
Ehe, ndo nilipoanzia hapo. Sasa yeye alinipenda sana huyo Michael. Michael George alinipenda mno. Sasa kila akiona lazima mimi nicheza najiumiza yeye.
Aha.
Ili
Okay. Kwa hiyo na hadi unaingia ushirika ulikuwa unacheza namba ngapi?
Yani mpaka naanza kusifika nilikuwa nacheza mwisho libero.
Libero. Kwa ushirika walikusajili kama beki.
Yeah.
Okay. Na ulipoingia pale mabeki ulikutana na nani wa nafasi yako ambao wanacheza pasi kwa nafasi yako?
Nilimkuta kuna kaka mmoja anaitwa Juma Simaimbo. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Jafari Kiango. Kuna mtu mwingine anaitwa alikuwa wa Ilala hapa. Nani jina lake? Tamkumbuka baadaye.
Sawa sawa.
Hao ndio wachezaji wa kati hao.
Ili kuchukua muda gani wewe kuanza kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza cha ushirika?
Sikumaliza msimu.
Unakumbuka mechi yako ya kwanza kabisa kucheza?
Ndio nakumbuka.
Ilikuwa mechi gani na dhidi ya timu gani?
Ilikuwa mechi ya nani, ushirika na Pamba.
Bwana, hiyo mechi ilikuwa moja ya mechi kali sana, ushirika na Pamba.
Ushirika na Pamba.
Wapi? Moshi kule Kirumba.
Moshi. Moshi, ushirika na Pamba.
Hebu tukumbushe hiyo mechi. Kwanza unaambiwa bwana Premier League ndio unaianza, wale Pamba walikuwa unawasikia ama unaona wanateremka pale Sokoine wanakipiga na Tukuyu, wanakipiga na Meko, sasa ndo Pamba unaingia nao uwanjani kuwavaa.
Sasa kwanza bahati nzuri sisi tulikaa kambini miezi miwili. Kwa hiyo kulikuwa na system fulani hivi ya ushirika. Ukipiga mpira juu una adhabu yako mazoezini.
Ipi hiyo?
Ushirika hiyo. Yaani ubutue mpira juu. Kumbuka ninavyoongea hivi, kipindi kile ukimrudishia goalkeeper anaruhusiwa kudaka. Umeelewa? Kwa hiyo ukuwa na sababu yoyote enzi za Koroso na Mwamwaja kubutua mpira. Kwa hiyo wale Pamba wale walikuwa wanacheza mpira, lakini ushirika ndio mwisho wa matatizo.
Nikate kauli. Juzi tulikuwa tuna training hapa ofisini. Unajua mtoto wa Oscar Koroso ni bosi wetu hapa Sports Media, Tina Koroso.
Ndio.
From nowhere tuko na Hassan Mvula, naambia Hassan Mvula Tulikuwa tuna discuss mechi za ushirika na Pamba zilivyokuwa zinakuwa.
Ndio, namfahamu.
Nikamkumbusha mechi moja ambayo mimi niliona ushirika na Pamba. Zilipigwa pasi sio square pass. Umeona? Pasi zilizonyooka 37. Sijui umeelewa?
Mwanza hiyo.
37. Sio pasi za siku hizi, yani timu inakwenda nje ya box inaitafuta hivi, zinapigwa na watu wanataka waingie kwenye box, walinzi wamesimama hivi uingii.
Kimerudi zigizaga yeye.
Hakuna kupiga mpira upotee. Nakumbuka bwana.
Nakukumbusha tuirusha mara mbili tu mechi nzima. Sisi ushirika kuokota mpira kurusha. Hiyo mechi hiyo tuirusha mara mbili tu. Sijui Pamba.
Ilikuwa mechi ndio mimi nakumbuka mimi nimeona mechi za ushirika na Pamba pale nikiwa niko Mwanza pale Kirumba.
Miaka ya 90 hiyo.
Nimeziona zile mechi kila David Rogers huku kina Deo Mkuki huku, ulikuwa unacheza mpira, kila mtu anautaka mpira, anautamani mpira.
Anautamani. Alafu sasa kama nilivyokuambia, sisi kwetu tulikuwa na kitengo cha adhabu kama umebutua mpira bila sababu. Hakukuwa na sababu yoyote, afadhali ni upige nje hapo. Kama kwa golikipa kuna vurugu za kumpasia. Maana kama ninavyokuambia, unapiga mpira kwa golikipa anadaka, alafu bado anakuanzishia tena.
Papara za nini? Anakuanzishia anakupa.
Mnaendelea kucheza.
Sawa, hiyo mechi yako ya kwanza unacheza dhidi ya Pamba pale. Unakumbuka ulikuwa unakwenda kumdhibiti nani? Alikuwa anakuface mshambuliaji gani wa Pamba?
Ndio.
Nani?
Nakumbuka kuna winga mmoja huku alikuwa machachari sana, alikuwa mtu wa Kigoma, aliitwa nani sijui.
Bea Simba.
Exactly.
Au Hamza Mponda?
Hapana, acha Hamza Mponda alikuwa midfield.
Bea Simba. Bea Simba mbaya au Au wewe mkuta uzeeni?
Wewe. Sio uzeeni.
Bea Simba pale wewe unakutana naye mwaka 88.
Naweza nikakuonyesha Ni 89.
Anamaliza Bea Simba back mwaka 83, 82, 83 alimtesa Ahmed Amasha vibaya sana. Ya Pamba, Yanga anapiga tatu na Pamba hapa Dar es Salaam, Bea Simba anapiga hat-trick.
Sawa sawa, nakwambia hiyo alinitesa hii moja, lakini baadaye ndo hapo nimeanzia unyama kwa Bea Simba. Maana yeye aliweka mpira hapa, alikimbia anatoka spidi kama anakwenda mpira kauruka kauacha hapa hapa. Mimi nimekwenda. Karudika tena mbio kanirudisha kule, kakimbia huko, mpira anauruka kama anauchukua ameuruka. Nimekwenda. Huyo anaondoka kwenda kupiga cross. Wakati akaja David Roger akanikoromea. Maana tulikuwa tunamuita, alikuwa katili yule.
David Rogers.
Akaja kunikoromea, acha ujinga wako sijui.
Alikuwa handsome boy mng'avu mng'avu, lakini we David Rogers.
Mwarabu yule. Basi nikamwambia sawa. Basi tukaendelea kucheza baadaye
Wewe ulianza kama fullback, ulianza kama namba 2, Namba 3.
kama fullback namba 3. Nikamgonga mgongoni. Nikamwambia umesikia salamu huko? Sasa mimi sitokusamehe tena.
Ulimgonga nani, Bea Simba?
Nimemgonga mgongoni hapa.
Nikamwambia umesikia?
Umesikia salamu?
Akasemaje?
Akasema wanakutisha tu. Nikamwambia haya sawa. Basi tukaendelea. Bwana, nilimfungia kibwebwe.
Ilikuwaje?
Nilimfungia kibwebwe. Kuna sehemu akapasiwa pasi, unajua ukiwa mbele ya beki unapasiwa pasi, unamwegemea kwanza, alafu ndo either unarudisha au una control.
Au una control ugeuke nayo.
Ugeuke nayo. Unaona? Sasa mimi yeye anaita weka tu hapa, weka tu hapa.
Lete, lete, yani, ana lolote huyo, maneno, leta hapa,
Lete, maana zamani walikuwa maneno, weka tu hapa, sina beki huku, weka tu hapa. Ndio huyu. Sasa yeye kumbe ana tekniki moja. Alitaka akimbie kama anapokea hivi, afa anaupisha hivi, ananizunguka.
Anakuzunguka.
Yani mimi sasa anajua nitakuja kupiga brush. Sasa nikamwambia huyu mwache. Nikaenda mara ya kwanza nikaenda Nikamdeshi kama anakwenda akaruka, mimi nikakanyaga mpira nikaondoka.
Ukamdeshi.
Nikaenda nikacheza nikacheza nikacheza, ikaja nyingine akaita tena vile vile. Sasa ile aliichukua, mimi nikachota yeye mpira, nyasi, kila kitu. Alafu baadaye nikapewa kadi ya njano. Nikamwambia sasa safari hii utapewa nyekundu wewe. Kwa sababu nitakuzoa wewe, utakuwa nje moja kwa moja na mimi nje moja kwa moja. Yaani sasa hapo nishaanza kuwa Damu imechemka sasa.
Damu imechemka. Lakini wewe mdogo, yeye mkubwa.
Yeye mkubwa.
Au muogopi?
Lakini sasa mimi mwili ushajaa. Mpaka watu wakaambia hii jamaa hii.
Na watu wa Mbeya mlivyo, damu ishachemka, watu wa Mbeya wanajua.
Maana mazoezi sana. Paja zilikuwa kubwa. Lakini nilikuwa mwepesi sana, nashangaa.
Ndio, nakumbuka ulikuwa mwepesi sana.
Basi ndo kuanzia hapo ndo nikamtambua kwamba Bea Simba ndo huyu.
Mtu mbaya sana alikuwa.
Ndo wanasema si hao akina Edibili, Edibili alikuwa gusi pale.
Edibili alikuwa afiki mpira wa Bea Simba.
Basi tuko pamoja. Edibili alikuwa gusi kwa Bea Simba.
Sema nini ukiwa stories hizo ukiwapa watu Bea sijui ilikuwa ni bahati labda. Hata national team alikuwa hana good time, sijui kwa sababu gani. Unajua hicho kitu
Ya, mpaka nakuja kuambia nani huyu nani Edibili. Anasema yule yule achana naye, yeye anamjua ni kaka yake kwao.
Lakini hapa Bongo hapa wanajuaga kwamba eti Edibili yani ndo, lakini kwa kuna watu. Sawa, wile umecheza mechi ile, baada ya hapo biashara ukawa regular player kwenye ushirika ya Moshi.
Yani after that Kapteni hiyo kipindi hicho alikuwa Julius Kalambo.
Julius Kalambo.
Alafu baadaye akasema dogo, kuna mechi sasa ziliendelea kwa kazi hii unayoifanya, sasa nisharudi kati sasa. Kwa kazi unayoifanya, akamwambia, akamuita mwalimu make walimu sasa walibadilishana badilishana, alikuja nani huyu, kuna askari mmoja hivi alikuwa anaitwa nani?
Sawa. Akaambia beji mpe kijana.
Nampa kijana hii beji. Anastahili kwa kazi anayoifanya.
Ndio.
Nikamwambia sasa jamani, nyie wote huku kaka zangu nitawafokeeje? Maana kuna mambo mengine natakiwa nikorome kama kapteni. Maana akaambia kwenye mpira hakuna cha mkubwa wala mtoto, akifanya uzembe unakoroma tu. Goalkeeper wakati huo yuko Fanuel Singano, Nathaniel Haule na Bahatisha Ndurute. Bado Open Martin bado. Ndo alikuja Alikuja next.
Chusa. Chusa atafurahi sana akikuona hapa.
Alikuwa kwenye timu za mtaani. Atafurahi sana. Basi sasa kwa kipindi kile
Kwanza hebu niambie kwa nini ushirika wa Chusa walikuwa wengi sana? Ofen Martin Chusa, Willy Martin na wengine wataja.
Ruben Mwandambo.
Kwa nini walikuwa wengi? Kwa sababu bali makocha pia, Marehemu Mwamwaja, Koroso.
Makocha.
Nini sababu?
Labda pengine kwa sababu ya Koroso, kwa sababu yeye ndio ilikuwa kama muhimili pale. Na ile timu wameianza ikiwa toka daraja la tatu sijui. Amekuwa nayo, kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kazi airport. Kwa hiyo pale ushirika ndo ilikuwa kama kituo cha academy.
Andrew Godwin alikuwa mtu wa wapi?
Andrew Godwin. Andrew Godwin alikuwa
Huko Mbeya yule.
Andrew Godwin wa Mbeya.
Sasa jina lake Mwila, msema la Mbeya. David Rogers ndo sijui wapi. David Rogers sijui.
David Rogers ni mtu wa huko huko Moshi, lakini baba yake ni Mjerumani.
Ndio, yule alikuwa ni Afrika ya Kijerumani. Alikuwa anajua mpira yule mtu bwana yule.
Wewe. Hapo alikuwa katili yule. Yaani nilipokuja kugundua kwamba ni Mjerumani yule.
Amecheza na Pamba pia.
Nikajua kweli yule kweli Mjerumani. Bundesliga
Alikuwa anajua. Sasa wala anajiuliza. Mimi nafikiri kwa nauliza, huyu Ken Mkapa kwa nini anacheza hapa, huyu David Rogers yupo? Lakini Mkapa mwenyewe yupo na kuna watu wengine wapo. Na yani mpira wa zamani ulikuwa una watu bwana. Yani tusiseme tu hivi, kwa kweli mtu yote anaye witness mpira wakati huo, unataka mafull back tatu ni wa kumwaga nchi hii, kila sehemu back tatu yupo. Lakini sasa hivi back tatu Tanzania ukimuondoa Shabalala hapo, wengine mabeki tatu wote umeona Azam hapo na Yanga wanatoka nje ya Tanzania ambao unaweza ukawaamini. Shida sana ile. Kwa kifupi, kama tujaendelea mbele, niambie kwa nini tumepoteza baadhi ya some key numbers ambazo kipindi cha nyuma tulikuwa nao wengi sana mpaka wanabanana yani. Reason.
Hilo swali hata mimi limekuwa gumu, najiuliza mwenyewe kwanza. Najiuliza mwenyewe hivi, kwa nini siku hizi watu wa aina fulani hawapo? Wa rika, yani wa tabia fulani kwenye soka wamepotea kabisa, unajua? Yaani kwa mfano kama Mohamed Hussein pamoja na ufupi wake, lakini hakuna anayemfikia kufunga magoli mpaka sasa hivi.
Ana rekodi mpaka leo haijavunjwa na mtu yeyote.
Kwa nini? Yaani najiuliza, kuna vitu ambavyo sipati jibu.
Hapo ambapo watu walikuwa wanafunga.
George Masatu alikuwa mtu mfupi, lakini
Lakini anacheza mpira vizuri defender.
anagonga kichwa kwa nani? Kwa nani?
Kwa Kalusha Bwalya, Kwa George Weah anapiga kichwa.
Kwa Kalusha Bwalya. Kwa George Weah anagonga kichwa. Hata kwa mastriker anagonga kichwa, anapiga kichwa yeye.
Hata kwa Saidi Mwamba Kizota alikuwa anaruka anapiga.
Kwa nini? Sasa ndo najiuliza.
Anyway, tuende na historia ya Willy Martin gari kubwa. Sawa, kutoka hapo kwa mchezaji wa kudumu na kitambaa ukapewa.
Ndio.
Hebu niambie, katika utumishi wako wote ushirika Moshi, mechi ipi ulicheza wewe Willy hauwezi kuisahau kabisa maishani mwako? Ambayo ina kumbukumbu fulani amazing hivi. Ina kijitukio tukio fulani ambapo ulimpasua mtu hivi, ilikuwaje?
Hapana, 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 kupasuka ni kitu cha kawaida.
Sikuwa unawapasua lakini.
Mechi ninayoikumbuka mimi tulicheza na African Sports ya Tanga.
Bwana.
Hiyo mechi siwezi kuisahau duniani.
Wana kimanumanu.
Wana kimanumanu. Kuna striker mmoja alikuwa anaitwa Victor Nkanwa.
Victor Mkano, Victor Kefa Mkanwa.
Victor Mkano alikuwa na
Baya huyo. Baya.
Moja.
Ipigwe Coast na African Sports huko Juma Mgunda, huko Victor Kefa Mkanwa.
Moja.
Ehe.
Tulipasua mpira.
Mlipasuaje?
Nakuja huko sasa.
Na mimi nataka uje huko.
Ya kwanza tulifika pale siku, tulikuwa tumecheza na Coast tukatoka draw.
Tanga hapo.
Tanga hapo.
Kwa kwani.
Kumbuka ushirika haikuwa na mambo ya utundu utundu wa kwenda kwa waganga kwa nini, ilikuwa ni timu ya shule.
Timu ya shule ilikuwa na ushirikina.
Hatukuamini vitu vyovyote hivyo. Tuliamini soka tu, kwa sababu hata kwenye mazoezi mtu anakosa penalti. Sasa kwenye mechi kwa nini mlaumu kwamba amekosa penalti kwa sababu ya dawa? Sio kweli. Hatukuamini hicho sisi ushirika. Na tulienda kwa muda mrefu na hiyo tabia. Sasa wakatuchukua Coast kwa sababu tumetoka nao draw. Watusaidie.
Mwafunge?
Tuwafunge Sports. Wale si ndio walikuwa waibani wale. Sasa sisi tukalazimika kwenda kutokana na mazingira. Tukaenda watusaidie Coast.
Kwa Sangoma.
Kwa Sangoma. Sasa mlango uko kama pale kwenye TV. Nani Sangoma amesema weka mpira hapa. Piga mpira utoke nje. Striker wenu tukamchagua Venansi Mwakalukwa. Akaweka akapress pa kwenda mlangoni. Ukala nondo hii ukatambaa, ukala kuja kula nondo hii ukarudi ndani. Akasema hii mechi ngumu, lakini nitatengeneza tu, nendeni. Tukakubali tukaondoka. Na mavitu
Sangoma huyo anakuambia piga mpira upite pale kwenye tundu. Striker wenu mzuri kabisa na goli.
Na litakuwa goli. Anakwenda pako wazi tu. Akapeleka pa. Ukaenda ukagonga huku, ukaja kugonga huku, ukarudi ndani.
Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mungu atunusuru na haya mambo.
Haki ya Mungu. Basi tukaenda uwanjani na midude yote ya kupaka ya kufanya nini, tukaingia uwanjani.
Mmepewa.
Bwana, zilipiga nondo si upande wetu tu wala upande wao. Zinakula nondo peta linarudi. Babaki na goalkeeper umemkomba, unapiga hivi huku umeanguka, inagonga nondo inarudi ndani. Yaani vyovyote vile. Sasa ile moja ndio ilipigwa nondo tatu. Ilipigwa ikala hapa, ikapanda. Ikaja kuteremkia nondo ya kule. Ikagonga ikarudi uwanjani, watu wakaosha. Unaona imepiga iki, ikapanda ikagonga hapa. Yaani imekuchwa
Besela la chini la juu.
ikarudi uwanjani. Ndio mwishoni tulipata faulu, walipata faulu African Sports. Sasa sisi tunajipanga. Sasa wale walitaka kuanzisha kabla hatujakaa sawa, kama ile ya Simba Zanzibar nani ile walikuwa wanalalamika
Na Nkana sijui.
Ya wapi?
Na Azamu, ndio.
Na Azamu kule Songea. Unaona bwana? Wameanza watu wanashangaa, watu wameweka bao. Sasa wale mara moja wakaanza wakamsetia nani Victor Nkano. Mimi nikaa nimeshtuka. Nikakimbia, nikaslide, nikalala hivi. Nikalala hivi nikaweka bapa hivi.
Akaukuta.
Akaukuta na mimi nikamkuta. Mpira ukaenda juu, kuja kudondoka hapa pwafa.
Umepasuka mpira.
Umepasuka. Ndio hiyo kaambia nilipasua mpira mimi na Victor Nkano.
Football story bwana hizo. Ama na imani hata sikio wangu sada na enjoy kweli kusikia story kama hizi. Kwamba mpira ulikuwa unapasuka.
Nilipasua mpira. Sasa ndio tukaletewa mpira mwingine. Ndio tukamalizia mechi hiyo. Ndio mechi ambayo siwezi kuikumbuka katika maisha yangu.
Huwezi kuisahau.
Siwezi kuisahau. Siwezi kuisahau kabisa.
Bila bila imeisha.
Bila bila imeisha.
Sawa, ulivyokuwa wa moto moto pale ushirika Moshi, kuna kitu ulikisimulia mapema sana. Lakini sasa ni wakati wa kuelezea kwa upande wa pili yake.
Ndio.
Ulichaguliwa national team nakumbuka mwaka 92 ambao ilikwenda kucheza kwenye zile ilikuwa ni World Cup qualifying za 94 zilizofanyika Marekani, sio bwana? Na mechi imekwenda mechi na Zambia. Nakumbuka wewe uliitwa national team baada ya wachezaji kadhaa kuumia. Lakini center back chaguo la kwanza George Magere Masatu aliumia kwenye mechi dhidi ya Ghana Mwanza. Kwa hiyo ndo kaitwa kama mbadala wa George na ukaenda ukacheza ile mechi
moja kwa moja.
Umetusimulia vizuri mechi wakati tunamuelezea MRM Eston Mulenga. Hakuna haja cha kurudia. Ile mechi iliishaje kule?
Kule tulifungwa goli 2-1.
2-1. Goli lenu alifunga nani Tanzania?
Alifunga Said Mwamba Kizota, Baada ya shughuli nzito ya nani huyu Edibily
Kizota bwana. Edibily Jonas Lunyamila. Sawa. Katika ile mechi kuna kitu kilitokea.
Kwanza mlikwenda kwa usafiri gani kule Zambia?
Tulienda kwa basi.
Kwa basi.
Tulipanda na basi mpaka Ndola. Mpaka pale Independence Stadium. Tumecheza pale na tukarudi na basi. Timu ya taifa hiyo.
Najua. Ndio maana waambie wasikie kina Jonas Gerald Mkude.
Timu ya taifa hiyo. Tumeenda na basi.
Basi yenyewe basi gani?
Sikumbuki hata jina la basi yenyewe.
Sawa.
Tukaenda nalo, tukarejea nalo. Lakini wakati tunarudi tulipata ajali, gari likaanguka.
Lilipinduka.
Lilipinduka. Lakini bahati nzuri hakuna mchezaji aliyeumia ambaye alikuwa ameumia serious.
Lakini gari lilikuwa haliwezi tena safari.
Haliwezi tena safari. Sasa pale
Ile gari ilikuwa la kwenu wenyewe ilikuwa mchanganyikeni?
Sio Ilikuwa tulienda kama la kwetu, tumekodisha.
Mlikuwa peke yenu. Okay. Ila baada ya hapo mkapanda Changanyikeni.
Sasa baada ya hapo ndo tulitoka mmoja mmoja. Yaani huyu akidandia lori sawa, huyu akidandia hivi sawa. Huyu akidandia lori sawa, huyu akidandia gari gani sawa, mpaka Mbeya mjini ambako tulikutana na mkuu wa mkoa wakati ndo ametuma Costa kutufuata, maana taarifa sasa zikawa zimeanza kusambaa.
Sawa.
Kwamba timu ya taifa imepata ajali.
Vizuri. Timu ya taifa ndio hivyo tumeona wile ukaingia Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Dar es Salaam Young Africans umecheza pale misimu miwili na moja kati ya kumbukumbu nzuri, muda unakimbia, ni kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda. Si ndio bwana?
Ndio.
Mlivyokwenda kule Uganda kuna mechi ya kwanza mlipigwa. Mlipigwa mechi ya kwanza, mlipigwa kipigo kitakatifu tu na Sports Club Villa. Si ndio bwana?
Ndio.
Mlichezea mlipigwa goli 3-1.
Ya. 3-1.
Ndio. 3-1 mlifungwa.
Ndio.
Na Villa. Lakini mechi iliyofuata mkaja mkashinda 2-1 dhidi ya Malindi.
Ndio.
Mkaenda semi final.
Ndio.
3-1 hizi palivuja wapi Yanga?
By the time sisi tulikuwa timu ngeni, karibu wachezaji 8 tulikuwa timu ya taifa.
Ndio, ni kweli. Mlikuwa wapi?
Kwa hiyo hatukujua mfumo wala nani anacheza wapi.
Na mlienda kimazabe mazabe.
Na tulienda kimazabe mazabe.
Na meli ya mizigo. Sema watu wajue Yanga alipanda meli ya mizigo bwana.
Tulipanda meli ya mizigo.
Msiende jeuri sasa hivi mko na GSM.
Tumeenda nani? Tumeenda wapi? Mwanza pale kusubiriana na wachezaji wa timu ya taifa ambao walikuwa Mwanza kwenye kambi ya Tema Hoteli. Wale wachezaji wengine walikuwa wanatusubiri Mwanza. Tukaungana nao Tukaenda.
mkaenda. Sawa. Baada ya kupigwa hizo 3-1 mkaja mkaibukia kwa Malindi, walikuwa Malindi wazuri, mkawapiga goli 2-1. Kwa hiyo mkapata tiketi ya kwenda semifinal ambako mlichapa Express 3-1.
Ndio.
Finali mnakwenda kucheza na Villa tena, mnakutana nao mkawapiga 2-1.
tena.
Magoli ya Saidi Mwamba na Edibily Lunyamila. Saidi Mwamba anakuwa mfungaji bora wa yale mashindano. Kwa muhtasari tukumbushe mechi ulicheza?
Ndio.
Finali. Kikosi cha Yanga kilikuwaje haraka haraka golini? Tena haraka haraka muda mwingine. Alianza Nemes akaumia akaingia Rifat Saidi. Namba 2. Mtu wa Kiweru.
Namba 2 mtu wa Kiweru.
3 Kenneth Pius.
Kenneth Mkapa. 4 Ule Mtenda Mema.
Ule Mtenda Mema. Sentafu.
Sentafu.
Marehemu Isa Asumani.
Isa Asumani.
Namba 6.
Namba 6 nilicheza mimi.
Method Mogera yuko wapi? Kwa nini ulicheza Method alikuwa wapi?
Method Mogera alikuwa na matatizo.
Ndio.
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
Ndio.
Ikabidi uanze wewe namba 6.
Nikaanza mimi namba 6. Alafu 7 alicheza si Gagarino.
7. Gagarino alikuwa anapokezana na Mogera. Zamoni Mogera alikuwa anacheza. Zamoni Mogera 11.
Sasa inawezekana namba 7 alicheza Zamoni Mogera. Namba 8 alicheza Steven Musa.
Steven Musa alikuwa anapokezana na Gaga.
Na Gaga.
Walikuwa wanacheza elfu moja moja. 11 Lunyamila, 9 na 10 Mohamed na Marehemu Saidi.
Na Marehemu Saidi Kizota.
Wewe na bwana. Babu Said Fazalo Tingisha alikuwa anaingia na anatokea benchi.
Na Shua Boy.
Na Shua Boy. Wewe Dar es Salaam Yanga Afrika mnachukua ndoo Kampala mwaka 93. Sawa. Mwaka 93 kuna mechi nataka nikukumbushe wile, mimi siwezi kuisahau. Mmetoka Uganda wa moto moto, mnataka kuchukua ubingwa, mnakutana na Pamba hapa. Mbeya Simba tena. Mlipigwa 3. Kuna volley alipiga ule Fumo Felician.
Lakini mechi ya kwanza tulianzia kule.
Ndio, mlishinda goli 1-0.
Ndio ile picha hii.
1-0.
Nimeshika mpira na shangilia pale.
Goli 1-0 mlishinda, nakumbuka sana. Lakini walikuja wakapiga 3 hapa.
Wakatupiga 3
Ile goli la Fumo nimebia pa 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 pa.
Kajaa, iligonga nguzo ikashuka, kagonga Malibifa anafanya hivyo alafu ikajaa.
Ikashuka, ikagonga tena ikashuka.
Mlipigwa tatu, goli anafunga yeye mwenyewe nani Fumo anafunga sijui na Bea Simba na Nteze. Yule Bea Simba, Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa mtu mbadi sana yule bwana.
Yule nakwambia sijapata tena kuona. Mimi niliyehusika kwenye kucheza naye kidogo sijapata kumuona.
Sawa, muda unayoyoma. Ikatokea pale sintofahamu Yanga Afrika. Mkiwa mna timu yenu nzuri, mlikuja mkapigwa goli 4 na Simba. Timu ikavunjwa, walibaki watu wachache nafikiri na wewe ukiwemo ulibakia.
Tulibaki watu 8 tu.
Ilikuwaje mkafungwa 4 na Simba?
Tulifungwa 4 na Simba kwa sababu ya mgogoro wa Yanga.
Yanga Asili na Yanga Kampuni.
Yanga Asili na Yanga Kampuni.
Yanga Asili ndo wafadhili wa kiasia, Kampuni ndo ambao sera ilikuwa imebeba mwenye katibu wa Yanga Tio George Mpondela Castro, akishirikiana na alikuwa mwenyekiti wa makampuni ya PP Reginald Mengi, kuifanya Yanga, wazo la kuifanya Yanga ijitegemee kwa kuanzisha kampuni.
George Mpondela, Iwe kampuni ijitegemee.
Sasa wafadhili wakaona ikijitegemea sisi tutakuwa hatuna umuhimu Kwa hiyo ikawaje sasa wafadhili wanatajwa kwamba ilikuwaje?
Tutakuwa hatuna umuhimu.
Walifanyaje wafadhili?
Wale wafadhili by the time walikuwa sasa wakiondoka, Yanga ikiondoka kwao, biashara zao zinakwama kwa sababu walikuwa wanapitisha kwenye biashara za mpira.
Ndio.
Naweza nikuambia kwa sababu hata nikisema haina jinsi. Wengi wa wafadhili wa kipindi kile walikuwa wanatumia timu kama wasafirishaji wa mambo yao. Wanaweza kukupa mipira mipya, hata kila mtu na mpira wake ina mambo yake ndani, afu ukifika kule unabadilisha, unapewa mipira mingine. Mnamkuta mtu anapokea mipira hiyo.
Sawa, vizuri sana. Sasa hebu tufikie hapo kwamba ile timu imefikia mgogoro huo, mmekuja mmefungwa goli 4. Zinahusishwa vipi hizi sasa na wafadhili? Wafadhili washaondoka kwenye timu na Yanga.
Wafadhili wameondoka, lakini bado walikuwa, si ndio wale Yanga asili walikuwa wanafadhiliwa. Kwa hiyo wale kuteka timu, hebu fikiria hata nyumbani watu walikuwa hawaelewi unaposikia Yanga imetekwa. Imetekwa tekwaje? Kwa jinsi mtu anavyotekwa ina maana amewekwa kizuizini, hatakiwi kufanya chochote kile mpaka amrishwe. Sasa sisi tulikuwa tunaibua hapa. Sasa bahati nzuri mimi kidogo nilikuwa na elimu kidogo. Kutekwa niliwaambia kwamba msikubali kuingia kwenye gari la kutekwa bila kuwemo kapteni. Mpaka nitangulie mimi kutekwa.
Mlitekewa wapi?
Tunatekwa majumbani.
Yaani kuna gari kwa furaha majumbani muende kambini.
Muende kambini. Ina maana nyie mko kwenye, kwa mfano mnakuwa upande wa Mpondela. Sasa mnatekwa. Sasa nilichowaambia mimi wachezaji kipindi kile ni kwamba tusikubali kugawanyika. Tusikubali kugawanyika. Yaani nusu wabaki upande huu, nusu wabaki upande huu. Tutakuwa tumeua timu.
Tuwe wamoja wote.
Tuwe wamoja, tukitekwa tutekwe wote. Tukienda kushoto tuende wote, tukienda kulia tuende wote. Ndipo wachezaji walipokubali kwamba msiponiona mimi kwenye gari mtu asikubali kuingia. Kwa hiyo na wao watekaji wakawa wamegundua kwamba bila kumshawishi huyu. Sasa wale wa Yanga asili walikuwa na hela. Wakija kuchukua wanakuchukua na kwa 100,000. Wanakuachia nyumbani.
Wafadhili hawa.
Afu unaingia kwenye gari, wewe ndio unaonyesha nyumba hii, nyumba hii.
Kwa hiyo ulikuja ukapewa hela?
Napewa hela kwanza mimi. Tulikuwa watu kama 20, mtu anakuwa kama Wa kwanza mimi.
Wa kwanza wewe. Ulipewa hela.
Napewa elfu ishirini, 100,000.
Kwa hiyo ukaanza kusaliti, mwenyewe ukaanza kusaliti.
Sio kusaliti. Sasa hapo ndo tunatekwa hapo. Maana baada ya kutoa elimu kwamba tusigawanyike kwenye kutekwa.
Tusigawanyike, tuwe upande mmoja wote.
Tuwe upande mmoja, tukienda kushoto tunaenda wote. Akija Mpondela akituchukua nao tunakwenda wote. Umeelewa? Sasa napita hapa, wakiniona mimi anakuja anachukua. Maana vibegi vilikuwa on time wakati wote tu viko tayari. Anabeba kibegi, anaachiwa hela, anaacha nyumbani.
Sawa, mmechukua hela zimeacha, baada ya kuchukuliwa mkaenda kwao, mkaenda kambini wapi?
Tunahamishwa hamishwa tu, makambi haya sio ya kudumu. Sometimes tunakaa airport kule. Kesho tunahama.
Kwa hiyo mechi bado siku ngapi dhidi ya Simba hapo?
Mechi dhidi ya Simba hapo ndio tukawekwa kidogo kitimoto. Tukawekwa chini kidogo, tukawekwa hapa nani chuo kikuu. Unaona? Alafu baadaye tunaenda kucheza na Simba. Sasa kumbe tayari watu washakula. Tuko chini ya Mpondela. Lakini bado watu walikuwa kwa nani? Walikuwa kwa Gulamali Yanga Asili.
Kwa hiyo watu wamekula, ndio kipindi hata mimi kama nakumbuka nilipata kadi nyekundu.
Sawa, Wile, muda unakimbia, muda unakimbia, tuna dakika hapa 2 za kumalizia. Hebu niambie, watu walikula na wewe ulikula huo mzigo wa Yanga ifungwe. Ulikula?
Ah, sio Yanga ifungwe.
Watoto wewe ukucheza hiyo mechi?
Sikucheza. Ah, mimi nilipata kadi nyekundu, si niliambiwa wewe cheza upande wako.
Na nani akwambia?
Nani Kabunda. Wakati naenda kufanya tackling kule kwa Selemani Mkati kule kulia. Naenda kusaidi kumteko nani huyu Dua.
Dua.
Dua baadaye akahamia kwangu. Unaona sasa katika hasira zile baada ya kuniambia cheza upande wako, nilikuwa nacheza fullback ya kushoto kwa sababu Ken Mkapa alikuwa anacheza namba 9. Sasa wananiambia cheza upande wako. Sasa mimi nikawa nimesikia kwamba kumbe wamekula hawa. Dua naokota mpira kwenye running track ile, mimi nikamchapa mtama. Nikapewa kadi nyekundu hapo hapo, mimi nikaondoka kwenda nyumbani.
Sawa, baada ya kutoka hapo uliondoka Yanga, ukaenda Majimaji na kule Majimaji ifaa vizuri, umechukua hadi ubingwa, ukaenda na Simba, umecheza misimu miwili, baadaye Bandari kama ilivyoelezwa. Muda hautupi fursa ya kuzungumza kwa mapana na marefu, labda siku nyingine tukipata nafasi zaidi. Wile, hebu niambie, wewe umecheza Simba na Yanga kote kote, wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi kwa kweli mimi nakuwa mpenzi wa timu pale nilipofanya kazi. Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi.
Sawa, na by the way, soka imekunufaishaje wewe kimaisha baada ya ambao unasema ujutii kupoteza muda wako kwenye soka?
Sijutii kwa kweli, pamoja na umaskini tuliokuwa tunaenda nao kipindi kile, sijutii. Kwa sababu kwanza nimepata mawasiliano na watu wengi.
Ningependa tuzungumze zaidi Wile, lakini muda na wenyewe pia Nafasi umekuwa captain wa kila timu ulicheza.
Nafasi ya ukapteni hujauliza.
Umekuwa captain ushirika, umekuwa captain Simba, Yanga, Bandari pia kadhalika. Nini siri ya wewe kuwa captain kila sehemu?
Nadhani kikubwa zaidi Na timu ya taifa.
Na timu ya taifa tumeona.
Nadhani kikubwa zaidi ni tunasema nidhamu ya
Nidhamu na sawa, sawa.
Na uwezo.
Hali ya kiuongozi, ulikuwa na hali ya kiuongozi.
Hali ya kiuongozi, pengine nimejaliwa.
Kama alivyokuwa Boniface Pawassa, Ali Mayai walikuwa na hiyo hali ya kiuongozi.
Nimejaliwa. Nimejaliwa pamoja na busara. Kuna kipindi wachezaji wanataka kugoma, lakini wao wanawashawishi.
Sawa, Wile Martin Gari Kubwa, wakati ni ukuta. Hichi kipindi kina muda wake maalum.
Amin.
Mtazamaji, kama alivyokuambia nitakuwa nawe kwenye awamu hii moja tu. Baada hapo namwachia mwenzangu Moses Mohamed aendelee na jahazi hili la Sports AM. Ilikuwa na gari kubwa Wile Martin Mahmoud Bin Zubeir. Endelea kuangalia Azam Sports 1 HD.